Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi, Jacqueline Wolper pamoja na Hamisa Mobetto.
Yep. Mm. Yep.
Nani huyu Wolper bwana ndo aliyeanzisha hiki kitu.
Wolper. Yeah.
Wolper kupitia akaunti yake Instagram bwana ameweza kuandika ujumbe ambao unaonesha anapendwa sana na mama yake. Mama mkwe wake.
Mama mkwe wake. Mm.
Manake mamake Rich Mitindo.
Tindo.
Wolper anasema kwamba anampenda mno.
Sana.
Anaweza akampigia simu saa 8 za usiku akamwambia mama, kesho saa 11 huo umefika hapa na jambo langu.
Ni umeshafika hapa. Mm. Na mama akafanya hivyo.
Akaja kama umeme.
Kwa maana yake usiku huo, kesho yake hata halali, mama usiku halali.
Labda saa 8 hiyo anaanza kujiandaa.
Anaanza kuja kwa mkwe wake.
Ananitia nini? Inawezekana kuna jambo.
Unajua wa mama pia kama huyo mama ndo huenda mjukuu wake ndo huyo pendwa. Yaani kama vile mama Dangote hivyo mpataga Tifa. Lazima ampende pia kwamba mwanangu Jack kamheshimisha, asi mwanangu na yeye kapata mtoto.
Kwa lazima niende akamsikilize.
Lazima kamsikilize. Kwa hiyo ndo maana anatumia muda wake, anaenda kumsikiliza. Mama, nataka nini mama? Mama kwa tatizo gani mama? Mama kuna moja mbili tatu. Ah, mama usijali. Kwa maana yake anapendwa.
Anapendwa sana.
Mm.
Anapendwa sana.
Anapendwa.
Sasa Wolper, wacha tuwasomee ujumbe huu haraka haraka alafu tuje tuone Mange Kimambi kasema nini kwenda kwa Hamisa Mobetto.
Kwa Wolper.
Mange Kimambi amesema nini kwenda kwa Hamisa Mobetto pamoja na Wolper, au sio?
Yeah. Mm.
Wolper ameweza kuandika kwamba TBT, amepost hapa picha ambayo inamuonyesha Rich Mitindo akiwa na mama yake na kuja na kusema kwamba TBT ya mkwe wangu na baba mtoto wangu. Mwenzenu nimependa hadi Mungu akanijalia kupata zawadi siku moja na mama yangu kipenzi, mama mzaa chema. Yaani inamaanisha tarehe niliyomleta P duniani ndio tarehe aliyokuja mko wangu duniani. Sijui mnanielewa. Aya, ini Masantula Voice. Anasema hebu take a photo. Anasema ninafilije mazee. Asante sana Mungu. Tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2021. Anasema nimepata mama, nimepata rafiki, yani rafiki ninayeweza kumpigia simu saa 8 za usiku. Nikamwambia mama njoo saa 12 asubuhi na jambo langu, na akapanda gari akaja kama umeme kunisikiliza na kuliweka sawa. Jamani, nitake nini kingine? Anasema mnisamee mwenzenu, leo mwanangu kaona jua. Hivyo basi bado tuko pamoja kwenye maandishi na picha na videos za hapa na pale mpaka saa 6 kamili usiku. Nimepata wa kumwambia asili zangu, yeye pamoja na mama Jackie wamekuwa wasili wangu wakubwa na kupenda mno mwenzio Rich Mitindo. Mange Kimambi akaja akasema kwamba tunaoteseka ni sisi ambao hatupendwi na mama mkwe zetu.
Mm.
Naweka kina Hamisa Mobetto.
Wakina Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa ni
Mama Dangote bwana aje ampende bwana nali.
nani Hamisa?
Hey.
Sasa labda angekuwa peke yake angekuwa na nafasi hiyo, lakini kwa sababu ni wengi, yani ni wengi kwamba kuna Tanasha, kuna Zari the Boss Lady, kuna wengine wengine ambao pia ninawapenda, kuna Wema Sepetu japokuwa hajanizalia, lakini unaona yani anakuwa hana nguvu, yani kwamba anaweza nikapenda hata wengine nikamwacha. Huyu hapa anapendwa kwa sababu yuko peke yake. Huenda Rich Mitindo pia angekuwa na watu tofauti tofauti, huenda ndio nafasi ya kupendwa isingekuwepo. Inawezekana hiyo.
Kweli.
Kwa maana yake lazima uangalie sasa kwamba je, anapendwa kiukweli ukweli au angekuwepo wengine asingekuwa anapata upendo.
Kweli.
Kwa hiyo ndio hivyo, Mange anapomwambia kwamba wanaoteseka ni wale ambao hawapendwa na mama mkwe zao kama akina Hamisa Mobetto. Of course utafanya, inabidi ukubaliane na hali
Akasema ila wengine tutakoma mwaka huu, hata kama na sisi tumenyonyesha, ila unatunyoosha kweli yani. Ukiolewa inabidi tuhame kwanza Insta.
Kama anawanyosha. Maana siku anawanyosha sana.
Jacqueline Wolper anawanyosha kwamba hata kama wengine tumenyonyesha lakini da.
Inaonekana mpaka mwaka vile sijawahi kuzaa mimi sasa. Unasikia kama kipofu kaona mwezi. Kelele kama zote anaanza kuelekeza. Unaona nyota inavyotembea? Unaona, kwa sababu yeye ndo mara kwanza kuona. Kwa ndo yeye hivyo sasa lazima aandike maneno mazito nini kujipa.
Huyu hapa anasema kwamba Jacqueline Wolper bwana. Alafu anatujulisha kwamba hiki kikaka ni kidogo, mwangalie tu mama yake alivyo mdogo kabisa.
Of course Rich Mitindo tukimtazama tukimwangalia Rich Mitindo unaona tu ni mshikaji mmoja hivi, sio umri umeenda, ni mshikaji mdogo sana.
Maanake Jacqueline Wolper anamzidi umri.
Yeah, yani yenyewe ipo constant kabisa hapo. Hata kama atasema kwamba yeye ni mkubwa huyu, mimi naweza nikabisha. Kwa sababu inaonekana hata huyu Rich Mitindo hata kwa Harmonize ni mdogo. Au unasemaje? Kuna kidogo hivi kibisho bisho hivi, sasa zile kidogo kile ndo kinaonyesha kwamba ni mdogo.
Harmonize ulinakili maneno yake.
Kwamba maneno kwamba kuna kidogo fulani kibisho bisho hivi, si kinaishigi China.
Lakini mwenyewe anakijua ni kibisho.
Kibisho. Kwa maana yake unaweza kuwa ni mdogo, huwezi jua, lakini acha tuone, tutakuja tujoge baadaye miaka yao.
Unasema kwamba Mange Kimambi wanyoshe, kwamba Mange wanyoshe kila saa kupenda kupenda, mshamba sana huyo Jacqueline Wolper, mambo yake ya ndani lazima yalete Instagram, tumechoka. Anawakera, kwamba anatukera sana,
Watu wanaumia,
kwamba kila saa kupenda kupendwa kupendwa, wewe ndio kwanza kupendwa.
Napendwa. Watushapendwa, mtu kaachika. Tukapata
Ndio maana Jacqueline Wolper anasema kwamba watu wanasema, kuna msemo unasema baraka zako ukizisema sana, blessings zako ukizisema sana zinayeyuka.
Zinapotea.
Hivi ni kweli eh? Ukiwa unakaa unatangaza kweli, unajisifia, bana mimi najua na hela mimi.
Unajisifia sana kwamba mimi na hiki. Mimi bana sasa jana nimepata hiki na hiki, kesho tena hiki. Kuna mafanikio yako, kitu chako unakuwa unakitangaza kwa watu. Mwisho wa siku vinapotea, kama vile unakaa vile unawalingishia watu.
Ya.
Yaani kama vile wanajua ile kama maana yake yani sisi inaonekana hatupendwi yani. Kwa maana yake huyu hapa sisi yani yeye ndo mtu wa kwanza wakati kuna watu wanapendana.
Kwa maana yake Jackie kulingia hivi anaweza watu wakaanza maneno yao.
Yeah, wakaanza mtaachana tu.
Taachana tu. Taachana tu.
Kwa nini?
Sawa, sisi maana unavyosema hivyo kuna wengine wanapigwa.
Yeah, alafu hawapendwi yani. Mtu anaambiwa ondoka, nimeshakuchoka kwanza.
Si ndio wanapigwa kila siku
Mwanamke gani wewe? Toka hapa. Unajikuta sasa wewe unayemsifia sifia sema kwa hapa ndo anaona vile yani sisi ambao yani hatuna thamani yani.
Mtu anaenda kwa mganga kumloga mtu ambaye hata hamjui.
Loga, kwamba picha yake ni hii hapa. Loga hii picha.
Hivyo waganga si wanaroga hata picha.
Picha tu anafanya kazi. Picha tu yani.
Ushaenda kwa mganga au katika pita pita zako nini?
Hamna, si waganga tu. Katika kusoma elimu ya dunia lazima haya mambo yajue kwamba leta picha yake, leta picha yake. Haya, ngoja
Ushaenda kupiga tunguri mtu.
mimi sijawahi mimi.
Mwingine anasema kwamba hampendwi na mama, kwamba hampendwi na mama mkwe kwa sababu mnachamba sana. Mwenzenu ataposti vitenge na mume. Huyu mwingine anasema kwamba nakupenda bure Mange Kimambi, wago unaongea ukweli. Mwingine anasema kwamba da tutakoma kwa saa kwamba mama mimi mwanao pia nafurahi sana, anaitwa Petimani wa kuacha. Mimi mwanao pia nafurahi sana kuona umemposti baba na bibi yangu. Liwepo nikaje nikamjibu Petimani nikamwambia sawa sana. Bwana, weka comment yako hapo tena, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.